Game gani unataka nimalize?
Game ya Newcastle.
Hii ni Newcastle gani mmetuletea? Hii ni Newcastle gani mmeleta jameni? Tunataka Newcastle ya Woltemade. Tunataka Newcastle ya Gordon. Hii ni gani tunapiga mpaka na watoto jameni? Ile ni squad ya kupiga mtu. Hii squad ya Manchester leo ni squad ya kupiga mtu. Inapiga mtu na clean sheet. Hii ndio Newcastle karibu huwa Chelsea. Ati World Champions. World Champions kitu gani? Tuliwaambia mtulie. Kocha alisema hivi, leo ni W lazima. Lazima tukule Christmas kama tumefurahi. Wewe unadhani kocha wenu ni mjinga? Unadhani kocha wenu ni mjinga? Ati tunapiga Newcastle na watoto jameni. Ati Fredriksen mpaka mwenye hajacheza sisi ngapi? Anakuja kama Malaysia. Anakaza na inatoka 1-0. Wanakuja tujafungwa bao. Ni clean sheet. Ni clean sheet. Hii ni Manchester wewe. Wewe. Wewe.
Ai, liliwaon liliwariang Bongolala ndio anaekea Newcastle kichwa. Bongolala ndio anaaminia Newcastle. Wewe wacha. Liliwarangana kutimbwa kala kama Manchester United. Hii ndio inasema. Ai, anaitwa Mrasta Dogu. Anapiga zake zake. Na anakumrasta Bruno Fernandes. Wewe wacha. Liliwarang boli ya Amorim. Manchester maisha. Wewe top shota siku zombo. Ati yote apigwa na Newcastle. Wewe ni Bongolala ni top shota.
Ni hatari, tumekuja kuwazama li.
Story ya kusupport timu zenye si zangu, hiyo nimekoma. Hiyo nimekoma. Acha ningoje Arsenal yangu ni support. Mambo ya kusupport timu za wenyewe nimeacha. Mimi nanunua jezi ya Newcastle, nakosa usingizi yangu na waste, nakuja hapa kusupport Newcastle, nakuja kupigwa. Sasa ningoje Brighton yangu niue kesho. Mtu awin game zake sasa. Sisi hata tungoje Brighton yetu tuue kesho. So umepiga Newcastle, hata sisi tupige Brighton yetu.
Ai, nitaambia nini watu? Nitaambia nini watu?
Unajua Man U leo wanaenda kupigwa tena bwana. Hii Man U haijai win. Kutoka wasaini coach na wasaini goalkeeper hawajai win. Leo tuko on, tuko macho. Tukimaliza kula chapati ya Boxing Day, tukule nyama, tukule kila kitu. Tunaenda kula hii furaha ya Man U pia. Tunaenda kukula furaha hii timu ndogo pia. Hatuwapige Newcastle wakianza wapi? Wakianza wapi? Mara ya mwisho walipiga na walicheza na hiyo Newcastle, walipigwa ngapi? Walipigwa ngapi? Hii ni kuuliwa bwana. Hii Man U unakumbushwa daily kuwa iliisha. Unakumbushwa daily kuwa Man U iliisha, kuwa Man U ni timu ndogo. Na hii Man U inasapotiwa na wajinga peke yake. Bwana leo siku ya Boxing Day lazima Man U ingiwe mado.
We are winning the league. Hii season yetu tuliwaambia.
Man United ishapiga Newcastle 1-0 pale Old Trafford.
Aha.
Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti.
Yes.
Newcastle si timu ya kututishia nayo. That's a very small team. In fact hata hiyo si team tungewekea first 11. Bruno, Amad, Mbeumo wangekuwa, hatungewaeka. Hiyo ni timu ndogo tuliona wametoka draw na Chelsea, tukajua hapa hii ni kupitia.
Oh, so timu imedraw na Chelsea na imepiga Chelsea ni timu ndogo.
Timu ndogo sana. Juu Chelsea nayo iliisha. Chelsea iliisha. Hakuna vile tungeweka kikosi.
Nipe your play analysis kwa hii game. Players gani wamekubamba?
Players, first and foremost mwenye ametu win the game is Patrick Dorgu. Isipokuwa ni goal yake, of course hatungepata the three points.
Golazo.
Yeah. Alafu our defensive midfielder ameshikilia midfield yote the whole of first half.
Casemiro mwenyewe.
Casemiro, Luis Enrique Casemiro. Then hapo nyuma bana Lisandro Martinez.
The Butcher.
Nilijua akirudi mapanga le. Hapo hakuna kupita.
Unasema clearance ni
Ai, wapi? Like Martinez amerudi saa hizi kutufunga hapo nyuma. Labda wao wenyewe wafunge viatu.
Ayden Heaven.
Ayden Heaven, Arsenal asanti. Mbarikiwe na pia mlaaniwe. Asanti sana kwa kutupatia kijana anaitwa Ayden Heaven. Ais, hapo nyuma pia hapa unapita uende wapi?
Kijana 100% both aerial and ground duel won.
Heaven akiwa hapo. Huyu ni bingu. Nakwambia.
Zero fouls committed.
Ai, kai aki Manchester mnanipea furaha. Asante sana Ayden Heaven.
Did you expect defense Ayden Heaven ishike hiyo attacking ya Newcastle United?
I expected that. Yenye haingiani of course ni when Ayden and Yoro are starting.
Wameanza,
But if it's Lisandro Martinez, I thought he will try to cover up for him. Lakini sasa it has come like wote wawili they have imekuwa sasa okay, sitaki kuwasifu lakini imekuwa ni kama ile ya Saliba na Gabriel. But vile Ayden na Lisandro Martinez wame come up, it's a very good nini.
Tactical approach ya Ruben Amorim. Tumeona sometimes imekuwa 4-2-3-1, 3-4-3, 3 whatever whatever, 4 G whatever. What do you say about that?
Hiyo inaitwa mind game. Ni kuwasoma na kuwauzia uoga. We are the great Manchester United. We do what we want. Hatuwezi waambie vile tutafanya next game, mnapata tu surprise. Hii tunaanza hivi, hii tunaanza vile, like inaitwa tu mind game. Ruben Amorim, asante sana. Amorim mwenyewe.
Utaambia aje mafuasi wa Man U sasa?
Kiburi sishuke and we are winning the league. Hii season yetu tuliwaambia.
Are you sure Man United is going to win the Going to win the Premier League.
We are winning, ishaandikwa. Kikombe yenyewe ishaandikwa Manchester United.
Kitambo sana.
Kitambo before season hata ianze. Hiyo ni yetu. Carrington tunaongezea hiyo. Lazima tukue the team with the most Premier League in the England. Juu Liverpool of course tumetoshana na lazima tuende higher. So hii ni yetu.
Lakini bwana, hata wewe umeona bwana, Newcastle bwana, Manchester wamefail second half. Watu wa Manchester wamefail Newcastle second half bwana, mmejionea bwana. Sisi as long as Majembe amekanyaga mtu pale City Hall leo, eh? Tuko salama bwana. Hii game ya Manchester hata watu tumekaza sana. Hatukuwa tumekaza sana. As long as ule jogo wa shamba imewika mjini, eh? Majembe akapiga ule kijana Dimanga. Sisi tuko salama, tuko tumekaza sana. Najua watu wa Manchester wanataka kudanganya ule mtu wao wa kunyoa ati hiyo watawin games zingine nne zikifuatana. Itakuwa mbaya, itakuwa blunder. Wana convince mzee watawin, hawatawin. Hawatawin. Wacha ukule hii ya Newcastle. Wacha wafurahie hii, hata wasikie vile watu wengine wanasikianga wakiwin. Anyway, sisi tunajua Majembe alifanya ile mashughuli zake na sisi tumefurahia. Tumefurahia. Wanasemanga mchagua jembe si mkulima, lakini leo tumejionea vizuri sana. Ukichagua jembe unalimwa nayo, shamba imelimwa. Hii ya Manchester hatukuwa tumekaza sana.
Chelsea mwanze kujifunza volleyball.
Mimi nawapenda nawapenda.
Mimi nilikuwa najua hatutoboi. Mimi nilijua.
Patrick Dorgu. Dorgu with a banger. Ishaingia one kwa Dingli. Tuliambia leo ni Boxing Day. Mtulie. Hii game hii tuna win hii yetu. Hii ni Manchester United. Mtulie. Hii ni game yetu hii. Ati yo tunapigwa nani?
Manchester United.
Patrick Dorgu apimwe. Patrick Dorgu ule mmoja wa Manchester United mwenyewe huwa anauza Man U apimwe bana, hapana. Kila game Man U analuza ama anadraw sababu ya Patrick Dorgu. Anakuwa na mablunder. Lakini leo amepiga bao gani hiyo jameni? Andako kaka Martin Zubimendi, hapana, imekataa jameni, hapana bana. Patrick Dorgu achunguzwe. Ametumia ni wakati wa Christmas? Wana kila chakula Dorgu alikuwa anakula madawa, hapana bwana, achunguzwe na apimwe. Yaani bila Mbeumo na Amad Diallo Man U imeshinda. Hapana, nimekataa hiyo maneno jameni. Bana, Patrick Dorgu achunguzwe. Bao gani hiyo? Yaani anataka kuwa Ramsdale alikuwa goalkeeper Arsenal jameni, hapana bwana. Man U ni kama amekuja. Hawa vijana wameamka. Patrick Dorgu apewe man of the match. Au jamaa achunguzwe, amekuwa mkali. Ama tumchukue Patrick Dorgu, tukuchukue ucheze Carabao na FA. Sawa pale Champion na EPL huwezi cheza. Uweze Calafiori na Skelly bench. Unajua ni mbaya.
Time. The Great Manchester United 1, Newcastle 0. Maadui laleni, niliwaambia mtafute timu ya kukazia. Si Manchester United, akina Fulham, Ipswich. Hao ndio mnafaa kukazia. No Bruno, no problem. No Amad, no problem. No Mbeumo, no problem. We are the great Manchester United. 3 points ziko ndani tayari. Wewe.
Manchester United tunashinda tukitaka, tunapigwa tukitaka, tuna draw tukitaka. Leo tuliambia Newcastle lazima tuwapige. Eti hatuna Bruno, hatuna nani Amad, hatuna Mbeumo, tunapigwa. Nani? Hao ndio wanatufungianga. Nani? Kijana Patrick Dorgu. Kijana anafunga bao yenye mchezaji kwa Arsenal akijaribu kufunga anavunjika mguu. Hatari sana huyo.
Ni sawa, ni sawa. Sisi kama Newcastle tumeshindwa kufunga. Newcastle ni timu ingine ya upuzi sana, ya ujinga sana. Lakini Man U leo na wamecheza. They deserve the win. Ni Boxing Day. Hawezi pigwa before Christmas na wakose kunini kushinda after Christmas Boxing Day. Hii timu imecheza vizuri sana. Ndio maana napenda Man U. Man U imecheza vizuri and I love it. Ha. Hiyo timu imecheza. Ama nyinyi mmeona aje? But kuongea tu ukweli, Man U iko pabaya. Mount tena ameumia ama ako tu sawa? Watu wanaendelea kutoka mmoja mmoja. Mi naweka hii timu kwa maombi, lakini imecheza vizuri and acha tuwapee nini pongezi, wamejaribu. I just love Manchester United. Hii Newcastle United hata sijui mbona nilikuwa nimeivaa. Hii nilivalishwa. Si mimi nilivaa, nilivalishwa.
Manchester United. Twende. Mtu asiniguze. Arsenal swali ni gani?
Bao ya Patrick Dorgu ni kali hata kushinda mabao za huyu kijana wa Mask. Eti Gyökeres, Victor Gyökeres. Kijana hatari Patrick Dorgu huyo. Huyo hata hatuuzi saa hii. Huyo ni hatari. Noma, eti hatuna Bruno. Eti hatuwezi funga. Nani alikwambia? Nani? Anaku.
Ngapi? Tatu. Goli ni ngapi? Moja. Hatujafungwa, hatujafungwa. Hatujafungwa game leo. Timu ni Manchester wewe. Ni mbaya.
Masagara. Bwana, hii zero nani amefunga Newcastle bwana?
Ni Woltemade.
Tena.
Woltemade amefungia Newcastle hiyo zero jameni. Huu ni Woltemade, huu ni Woltemade karibu uwe Chelsea. Huu ni Woltemade karibu piga hati kagere Chelsea. Hii ndio Chelsea mnataka kuambia watu ati ni ngumu. Chelsea kama mimi ndio nilipiga. Nani anapiga? Nani Chelsea amepiga? Chelsea amepiga timu gani kubwa? Timu gani Chelsea imepiga kubwa? Wasiseme PSG walelewa. Barcelona walikuwa na red card. Nani tena sema sasa hii nani? Useme Liverpool, Liverpool kila mtu amepiga mpaka Crystal Palace amepiga Liverpool 3-0 kwao. Nani Chelsea amepiga? Hii Woltemade ati alikuwa anafunga Chelsea. Ati anasema alikuja kuua Manchester United. Timu gani? Anashikwa na kijana under 19. Under 19 anaitwa Ayden Heaven. Amemshika hapatikani. Anatafutwa hapatikani, haonekani. Game ni 90. Ati wanakaza mpaka akatolewa. Wakaleta mpaka Wissa the Buddha. Wissa hakuna kitu amefanya. Bwana Manchester sasa hii inakupiga na clean sheet. Ni mbaya. Ni mbaya. Oh.
Aya, Patrick Dorgu! Patrick Dorgu! Wewe! Ay, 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 ay. We are winning the league.
Sisi kama Newcastle hatutishwi. Ati watu wameshinda first half, ni sawa mmeshinda. Sisi tunakuja second half, tunakuja kumaliza. Kufinish kumalo. Shindani mmerukaruka. Hata nyinyi mnajua furaha yenu inakuanga kama V1s. Sisi kama Newcastle, it's either we win ama to draw. Kitu iko ni ati hatuwezi pigwa. Points 3 hatuwezi acha hapa hivi OT. Sisi Newcastle tunaguza hii ball na lazima tukuje tuwamalize. Msituambie. See you. Game ni 90. Tupatane after game.
DJ Hila, shika, shika, shika. We. Kiburi ni ya Manchester United. Hii Arsenal ni utoto. Hiyo ya Arsenal ni utoto.
Masaa, time, time. What is time? What is masaa, bro? Eh? Hii team tulipiga clean sheet. Clean sheet.
Newcastle wamekubali kuingia kwenye mfumo wa Manchester United. Dorgu kwa mara ya kwanza anafunga goli akiwa mchezaji wa Manchester United. Anasema usimkatie mtu tamaa, ndio kitu ambacho unaweza kusema kutokana na performance ya Dorgu leo. Achilia mbali tu goli ambalo amefunga, amekuwa na performance nzuri sana kwenye kipindi cha kwanza. So kipindi cha pili nafikiri Amorim anapaswa ku maintain the same tempo, kile ambacho amekifanya kwenye kipindi cha kwanza, lakini umakini mkubwa sana kwenye kudefend. At least kama wataweza kuongeza goli lingine, ila wasiwaruhusu Newcastle kulizoea zoea box lao. That's the only way wanaweza wakashinda hii game. Newcastle amekuwa na defense ambayo inaruhusu sana magoli msimu huu. Kutafuta clean sheet kwake imekuwa ni mtihani kupata clean sheet. Kwa hiyo wana possibility ya kuweza kufanya comeback kwa sababu kikosi chao sio kibaya, ni kikosi kizuri, wana timu nzuri, lakini Manchester they have to be very careful kuelekea kwenye kipindi cha pili, walau kudefend vizuri na kama inawezekana kutafuta magoli mengine. Lakini so far kwenye kipindi cha kwanza, well, Manchester wamekuwa na game nzuri sana.
Anaitwa Jagol Senne Lammens. Yani the best goalkeeper in the whole world. Ndo huyo. Huyo akiwa hapa kwa post kufunga Manchester, labda mfunge midomo zenu. The best goalkeeper in the whole world. Huyo sio Onana, huyo si Raya, huyo si Sanchez, huyo anaitwa Senne Lammens. Wewe clean sheet kwanza tunakuja hapo. Kutoka saizi afungwi tena hadi season iishe.
Kama kitu imechezwa poa, imechezwa poa. Manchester United leo wamejituma.
Mr. Back of goals.
Kelly mwenyewe.
Man United beats Newcastle pale Old Trafford 1-0.
Yes.
Game kwa game.
Hiyo game imekuwa tamu sana. Niseme tu kweli, it was a game of two halves. Eh? That first half was Manchester United's half. Second half ilikuwa ya Newcastle.
Pre-match venye uliona vizuri lineup imepangwa. What rang into your mind?
Of course, me as an Arsenal fan, I was expecting Manchester United wapoteze hiyo game. Lakini unajua kama kitu imechezwa poa, imechezwa poa. Manchester United leo wamejituma. Na mimi naona ni kama hata ile injury ya Bruno Fernandes ilikuwa blessing in disguise for Manchester United juu leo nimeona teamwork, leo nimeona vijana wanajituma as individuals.
Oh, in short unajaribu kusema?
Najaribu kusema hivi. Wacha Bruno atulie, apone, lakini naona hao vijana wanajituma sasa mo. Sasa hiyo wa depend na ati Bruno hapo kwa midfield. Wanacheza sasa kama team sasa.
Now that Bruno is out, wewe kama fan wa Arsenal, unadhani saa hizi ni Man U inategemea player mgani pale?
No, sahii mko in the right spot, eh?
Yeah.
The fact that sasa mtegemei anybody. Sasa hii sasa ni kila mtu anacheza venye anacheza. Juu ukiangalia Butcher amecheza poa.
Yes.
Dorgu for the first time manzi amecheza poa na hata hakuwa amewekwa side yake. Eh? Ukiangalia Mount pia alicheza fiti, but sijui kama ni injury alipata Injury kidogo.
Injury kidogo pale. Yes.
Ukiangalia pia baka Luke Shaw, ukiangalia mpaka mtu tu mwenye hajani impress kwa hiyo timu yenyu ni bench, mimi sitawahi score. Huyo ndiye hajani impress.
Benjamin Sesko. According to venye Man United iko na a lot of players out, huh? Almost 8 players wako nje. Injury na wengine wako AFCON, yeah?
Yes.
Unadhani venye wame play against Newcastle, do you think that they have still hopes za kumaliza top 4 pale?
Hopes za kumaliza top 4?
Yeah.
Well, it's still early. Premier League bado mbichi bana. Sasa tuko December, hata tujaingia hata Januari.
Yes.
Premier League ni mbichi. Teams ziko hata hapo juu yake. Juu sasa Man United iko na 29 points.
Yes.
Arsenal iko na 30 what? 30 something, whichever. I think wameshindiana na difference kama ya almost 10 points. Eh?
Yes.
So still bado ni mbichi. Anybody can be able to win. For the Premier League ni ngumu bana.
Yes.
So Man United is still part of the conversation ya hiyo top 4, top 5. Inaweza fanyika bado.
The win has brought a lot of excitement to Man United fans, yeah? What message will you tell them?
Msikuwe overexcited.
Yeah.
Hizi mtarudi tu kwa default settings very soon. Mkikuwa overexcited, relaxini. Mkishinda mnatulia.
Yes.
Mnaenda kwa game ya next pole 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 na mshinde. Msikuwe overexcited saa hii alafu game ya next mugongwe. Kama mmeshinda saa hii tulieni, ya next mkishinda ya tatu, ya nne, kwanza kabisa ule jamaa wao anyoe. Akishanyoa ndio tujue sasa mko serious.
Yes.
Lakini kama hajanyoa, mimi ni ile tu Man United ya kawaida.
Manchester! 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 I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nataka niseme hivi. Coach wetu Amorim alitupromise akasema leo 3 points, 3 points lazima tuende nayo home. Lazima tusherehekee Christmas. Lazima tusherehekee Christmas kama tuko na furaha. Huyu coach, huyu Amorim wamemwita majina mingi, wanamdharau, lakini leo ametufanyia kweli. Leo Christmas, leo Boxing Day ametufanyia kweli. Nataka kuambia watu hivi, mtulie, mtulie. Hii ni Manchester mpya.
Dorgu, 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 Patrick Dorgu, I wasn't familiar with your game bana. Hey, ama ni Nuno Mendes. Toa mask tukuone. Toa mask Dorgu, huyo si yule Dorgu tunajua. Wewe hata unafaa kuwa unacheza kama striker. Wewe si defender ama hapa unaekangwa. Wewe ni striker bana. Patrick Dorgu to the rescue. Wewe.
Masagara, kwa nini? Masagara, ni nini bwana?
Ni majembe. Kwani unasahau leo ni Boxing Day? Unasahau leo ni Boxing Day? Unasahau leo ni Boxing Day? Manchester ni mbaya. Tuliwaambia kupigwa kwa Boxing Day ni hakuna kitu kama hiyo. Huwezi pata kwa Manchester. Acha upige Chelsea huko. Pigeni Arsenal huko. Lakini kwa Boxing Day, our special day. Yaani tunaonyesha siku peke yetu. Alafu tupigwe. Bana ni majembe wewe. Wewe ni mbaya. Ni mbaya.
Ai, Warasto Manchester, hello. Hello. Warasto Manchester, hello. Hello. Niliwaambia na kutimbuka na kama Manchester United. Na niliwawarn manze, sisi tumemaliza mwaka yetu. Tumemaliza mwaka yetu vizuri tunakupiga Newcastle. Ai, tupatane next year, tunawaambia Merry Christmas
and a Happy New Year.
Sasa mkipiga Manchester si hatuko. Manchester mpaka next year. Boli ya nani? Boli ya Amorim. We top shotter. Top shotter. Manchester maisha.
Watu wa Chelsea leo mmesema tunaenda home mguu. Hambebi, hamko job. Ni ngori, ni vulanga.
Nankulia moto, nankulia moto, nankulia moto, hey, nankulia moto. Nanaonyesha meno, mgeuka unanumia meno, kwani una maneno, unajua ni namba za ngeno. Ha, mimi na mamchoro za kupata do na sio kushika uboho na kushika uboho, hatuogopi ngoringo, leta noma niko on paswa.